Shukran sana Felista Masae kutoka studio namba 1. Studio namba 2 leo hii upo nami James Joseph Frange, niko na mchambuzi wetu, mzee wetu wa siku nyingi, mhariri mwandamizi Elvan Stambuli. Kubwa ambalo limetukutanisha hapa ni swala zima la uchambuzi kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya Septemba 20 katika ziwa Victoria pale katika kisiwa cha Ukerewe. Karibu sana mzee Stambuli.
Asante.
Naam. Mengi yamesemwa, mitandao imeandika, serikali imesema na hatua zimechukuliwa. Kubwa kabisa nini ambacho tunajifunza kutokana na tukio hili la kuzama kwa MV Nyerere pale katika mwalo wa Ukara, kisiwa cha Ukara pale Ukerewe?
Kikubwa ambacho tunajifunza ni kwamba bado hatujawa thabiti kwa kupambana au kuhimili ajali za kwenye meli. Na nasema hivyo kwa sababu ajali kubwa kabisa iliwahi kutokea mwaka ule 1996 wakati MV Bukoba ilipopinduka, lakini hata kule Zanzibar kuna meli ilipinduka kule mara mbili.
Mara mbili, 2011, 2012.
Zote zile hazikutufanya tujue kwamba kwenye sekta au tasnia hii ya baharini inatakiwa tuwe na juhudi za haraka katika uokoaji. Na matokeo yake kama unavyoona, kama ulivyoona MV Bukoba ilibidi tukodi au tuazimwe wazamiaji kutoka South Africa mwaka ule. Na lakini hii ya juzi hapo kwa Ukara wazamiaji pia ilikuwa ni tatizo kwa sababu kati ya abiria 265 waliofanikiwa kuokolewa pale ni abiria 41 tu. Yaani maana yake ni 4 ilishindikana kuwaokoa. Na tatizo lingine ambalo nimejifunza ni kwamba hizi life belt, yale majaketi ya kuvaa, life jacket hayatumiki kote.
Life jacket.
Ajali hizo zote ambazo tumezitaja sijawahi kuona abiria wakiwa wanajiokoa kwa kutumia yale majaketi. Tatizo kubwa ambalo lipo ni hiyo watu kuwa wengi, abiria kuwa wengi kwenye chombo, kwa sababu hii tunaambiwa kwamba meli hii uwezo wake ni abiria 101. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hayo makoti yangekuwa 101 tungekuwa na abiria 123 ambao wangekuwa hawana cha kuvaa. Sasa hilo ni tatizo kubwa ambalo serikali inatakiwa iweke mkazo ili kuondoa matatizo kama hayo ambayo yanasababisha tupoteze wananchi wengi sana wasio na hatia.
Na ukiangalia umezungumzia kuhusu huo haraka wa kuokoa wale wanaitwa manusura wa ajali. Hapa tunaona kwamba hakukuwa na wanasema rapid response, na hii imetokea hata kwenye majanga ya moto na kwinginepo. Na kumbuka pia jiografia pale ni kisiwani. Unadhani sasa tufanye nini? Maana watu wanaishi huko na wanatumia vyombo vya hivyo vivuko,
Jambo la kufanya kwanza,
mizigo iko humo,
serikali inatakiwa tunakoelekea itenganishwe, mizigo iwe kivyake kwa usalama zaidi, mizigo kivyake na abiria kivyake, kwa sababu ajali kama hilo unaweza ukakuta katika kupinduka yale magari au yale mahindi yakawa yamemkandamiza abiria kule chini. Kwa hiyo yule abiria hata kama mpiga mbizi akienda atakuta kesha kufa. Kwa hiyo jambo la msingi, hivi vitu hivi vinatakiwa vitenganishwe. Meli ya abiria iwe ya abiria, kivuko cha abiria kiwe cha abiria, na vivuko vya mizigo iwe vya mizigo, meli za mizigo ziwe za mizigo. Hiyo inaweza ikasaidia kuondoa haya majanga, kwa sababu naambiwa kwamba ile meli, kile kivuko kilicho nesa kidogo namna hii, yale magari sasa yaliyokuwa juu pamoja na mizigo ile mingine nayo ikaserereka kuelekea upande mmoja, kwa hiyo chombo kikapinduka, kwa hiyo kikakosa balance.
kilikosa balance.
Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali inatakiwa vitu kama hivyo iviangalie, lakini kwa vile wanasema kwamba kamati imeundwa ambayo itaongozwa na Jenerali George Waitara, na imani kabisa kwamba vitu kama hivyo vitaainishwa.
Na katika hii scenario yote ya kuzama, kuopoa, kuokoa, kwa sababu sasa hivi tukipata mtu aliyeko hai basi ni wasema ni miujiza.
Miujiza mingine
Tunaonekana tumejiandaa zaidi tunaenda zaidi sasa hivi kutafuta maiti kuliko kuokoa uhai wa mtu.
kuokoa uhai wa mtu.
Lakini siku ya kwanza zoezi hili lilikumbwa na sintofahamu. Baada ya muda mfupi wa uokozi likasimama, alafu inaendelea kesho yake. Unadhani hii ilikuwa ni njia mojawapo ya kupoteza uhai wa watu wengi?
Ukifikiria sana unaona kwamba pale kulikuwa na tatizo. Kulikuwa na tatizo kwa sababu tumeambiwa pale, tumeshuhudia kwamba baada ya siku 3 tukapata engineer mmoja akiwa hai. Kwa hiyo ina maana kwamba ile siku tungekesha pale. Kwa vyovyote vile mimi na imani kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wangeokolewa. Lakini sasa bahati mbaya sana walisema ni giza, lakini giza, teknolojia ya sasa hivi kuna mataa ya ajabu kabisa, unaweza ukamulika labda maili nyingi sana ndani ya maji, vitu ambavyo serikali inaweza ikafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajifunza, na ndio maana nasema kwamba serikali iangalie vitu kama hivyo, wazamiaji wawepo, vyombo madhubuti viwepo, na hasa hasa zile sehemu ambazo tuna imani kabisa kwamba watu wa visiwa vile hawana njia nyingine mbadala. Njia yao ni majini tu, kwa sababu mtu wa Ukara huwezi kumwambia kwamba ataruka kwa helikopta au ataenda kwa ndege, ni majini, lazima apite majini kwenda Nansio au kwenda Ukerewe kule. Kwa hiyo sehemu kama zile, vitu vya dharura kama hivyo, yani ni lazima viwepo tukitaka kuokoa maisha ya wananchi.
Na sasa tunaona hatua zimechukuliwa, mbali na kuundwa hiyo tume, bodi mbili ya TAMESA, wakala wa ufundi na umeme, pamoja na ya SUMATRA.
SUMATRA
Hawa ni wanaosimamia usafiri wa nchi kavu na majini.
na majini.
Unadhani hii inatosha kwamba kuvunja bodi na kuunda nyingine maybe, au kuna jambo la ziada linapaswa kufanywa kama taifa ili kudhibiti?
Kwa kweli jambo la ziada ni kuhakikisha wale wasimamiaji wa hivi vyombo vyote vya majini, serikali niwakumbushe tu kwamba huku Mafia baada ya tukio hili nimeambiwa kwamba boti za pale tena ni chakavu na zinapakia abiria wengi sana. Sasa hebu fikiria meli au boti yenye uwezo wa kuchukua watu 101 inapakia watu 265. Hizo fedha zingine ambazo wamelipa hao watu zilikuwa zinakwenda wapi? Kwa hiyo moja kwa moja TAKUKURU wanahusika hapo kwamba lazima wafanye uchunguzi, waingie pale waone kwamba kwa nini kulikuwa na rushwa rushwa pale, mtu anatoa rushwa anaingizwa kwenye meli au kwenye kivuko. Kwa hiyo serikali, kama swali lako ulivyouliza, lazima ihakikishe kwamba watu wanaokuwepo kusimamia watu au abiria au mizigo inaingia kwenye vyombo hivi vya usafiri wanakuwa ni watu waaminifu. Ukishaweka tu mtu ambaye si mwaminifu, matokeo yake ndio hivyo, chombo cha watu 50 utakuta wameingia watu 250, kitu ambacho ni hatari kwa taifa.
Mwisho kabisa sasa, wakati tunamalizia uchambuzi wetu, sisi tumeshaona hili na tumezungumza Global Publishers, tumeshatoa salamu za pole kwa wote waliokumbwa na msiba huu na majeruhi wapone, lakini kuna jambo tumejifunza kutokana na hili
Kwa kweli jambo ambalo tumejifunza ni hilo kwamba kwanza wananchi, ndio tunasema sisi abiria, ndio nasema sisi abiria vile vile sisi abiria, ukiona chombo kimejaa ni bora mgome pale pale wote kwa ujumla wenu, kwa sababu hata hii MV Ukara sisi kwenye Global TV tuliwahi kuona mtu anasema kabisa kwamba yeye alipoona watu wamejaa akawa anaomba arudishiwe nauli yake ili ashuke, lakini wakamkatalia.
sisi abiria sasa, maana tunagombaniaga wakati mwingine daladala.
Lakini bahati nzuri yule jamaa ameokoka. Lakini sasa ingekuwa ni watu wote kwenye chombo wanatoa yowe, turudishie nauli, turudishie nauli tu, wangeona aibu wale watendaji, na inawezekana haya majanga yasingetokea. Kwa hiyo wito wangu au sisi Global Publisher tunasema kwamba unapoona chombo kimejaa kipita kiasi, abiria muungane kukataa kufanywa vile, kwa sababu sisi sio wanyama kwamba hatuwezi kusema. Tukishaungana kwa pamoja tunaweza kuokoa hatari kama hizi zisitokee katika nchi yetu.
Shukrani sana mzee Elvan Stambuli kwa namna ambavyo umechambua. Najua yapo mengi ya kuzungumza, lakini muda nao hautupi nafasi sana. Tutazidi kuchambua matukio haya na Namna ambavyo yanatokea, lakini hatuombi vivuko vizame, ila tunachosema ni kwamba umakini unahitajika kwa kila jambo. Abiria unatakiwa uchunge uhai wako, lakini waliopewa dhamana ya kusimamia wachunge dhamana ambayo wamepewa, ili basi uhai wa watu usipotee. Nakumbuka MV Bukoba kama ilivyokumbusha mzee Stambuli, mwaka 1996 watu zaidi ya 800 walipoteza uhai wao. MV Spice Islanders hivyo hivyo katika pwani ya Nungwi.
Watu 1300 na kitu.
Naam, lakini ikaja MV Stargate nayo ikaja 2012, watu 400 wakapoteza uhai wao. Kwa hivyo kama taifa hatuwezi kuona hivi na tukanyamaza.
Yeah.
Mamlaka inabidi zifanye kazi yake, na sisi kama watu wa media hatutanyamaza ili kila kitu kikae sawa. Basi mimi ni James Range kwa niaba ya mwenzangu Evan Stambuli, na kusiuendelee kuangalia Global TV. Kwako Felista Masai.